Masanja Television, we do gospel.
Sawa, kutokea CCC Upanga jijini Dar es Salaam, tupo katika kuangalia lieso au maandalizi ya kitu kikubwa ambacho kitafanyika hapa siku ya Ijumaa, na kimsingi kinafanyika na si mwingine, ni moja kati ya waimbaji ambao wanafanya vizuri kutokea katika bendi kubwa na maarufu au timu ya Praise and Worship hapa jijini Dar es Salaam, ikifahamika kama The Next Level, akifahamika kama Madam Pamsam. Siku leo tupo CCC Upanga kuangalia kile ambacho kinaendelea kutokea hapa, na kikubwa tu ni kuzungumza kuhusiana na event ambayo itaenda kufanyika siku ya Ijumaa. Yeah, we have come to praise your name.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Za uzima za siku,
Nzuri kabisa. Ah, njema kabisa.
hatimaye dream become true.
Yaani hatimaye ndoto imekuwa.
Sawa, kama unakumbuka nishakufanya interview kuhusiana na malengo yake ambayo anatamani kuyafanya ndani ya mwaka huu 2019, na aliniambia hili ni moja kati ya lengo lake kubwa anatamani kulifikisha kwa Watanzania na wadau wa mziki wa Injili. Hongera sana kwa hilo.
Asante.
Maandalizi yanaendelea, tunaona timu ni kubwa nyuma yako na bado mnaendelea kujipasha ili kutengeneza kile kitu ambacho kilikuwa ni shauku ya moyo wako. Umejipangaje kwa hili?
Ah, kwa kweli tumejipanga vizuri, tuna muda wa kuomba, tunamtegemea Mungu na tunafanya mazoezi, tunakuwa na fellowship. Kwa hiyo kwa upande wetu tunajitahidi.
Sawa, mtazamaji anatamani kusikia kwa mara nyingine ambaye alisahau, labda umkumbushe ni nini ambacho umetuandalia siku hiyo ya Ijumaa na kitu gani unaenda kukilaunch.
Okay, siku ya Ijumaa tarehe 28 mwezi huu June kutakuwa na event hapa CCC Upanga inaenda kwa jina la We Have Come to Praise You. Na katika event ndani kutakuwa na sales of DVDs, DVD zangu na CD zangu zitakuwepo kwa ambaye ataguswa atakuwa huru kujipatia, na sisi tutakuwa tuko katika praise and worship, I mean tutakuwa tunawaongoza. Yes, ni praise and worship, tumekuwa tukiombea hii siku na nyimbo. Kwa hiyo tunaamini kwamba hiyo siku itakuwa ni nzuri. Yani it's all about praise and worship na some songs za kutia watu moyo, it's gonna be okay and so on. Kwa hiyo we are excited, tuko very excited.
Labda nikwambie, Madam ameshaandaa albamu yake tayari na ipo kwa mfumo wa DVD Lite.
Yeah, kuna DVD na audio.
Sawa. Audio na DVD zote zinapatikana hapa hapa CCC Upanga, au kwa mawasiliano zaidi unaweza ukamfuata kokote kwa mawasiliano yake, labda Instagram, unatumia social networks, unaweza ukamfuata na ukapata albamu hiyo. Nitakutajia au atakutajia jinsi gani unaweza ukampata. Waimbaji gani watakuwepo siku hiyo?
Ah, ndani ya Weekend Worship, Weekend Worship kwanza ni mkesha ambao unafanyikaga kila Ijumaa ya mwisho wa mwezi, na kwa neema ya Mungu nitapata sehemu ya kufanya live DVD recording yangu ndani ya Weekend Worship. Kwa hiyo ndani ya Weekend Worship kutakuwa na masaa kadhaa ambayo nitafanya hiyo live DVD recording nikimshirikisha mume wangu Pastor Sam na some vocals waimbaji ambao wako watakuwa hapa mbele na the Next Level team. Kwa hiyo itakuwa amazing, tutakuwa tunaimba nyimbo za Kiisraeli, za amani, za praise, za worship, za kutia watu moyo. Yes, kama hivyo.
Umesema unafanya live DVD, sawa, recording. Unafanya kwa mfumo gani? Ni zile zile nyimbo ambazo huwaga unafanya cover za nyimbo za watu tofauti tofauti ambao wanafanya vizuri na zinafanya vizuri, au unakuwa na nyimbo zako binafsi safari hii?
Okay, this time nina nyimbo zangu na namshukuru Mungu sana kwa ajili ya mume wangu Pastor Sam, ni mwandishi mzuri sana. Kwa hiyo percent nyingi sana ya nyimbo amenisaidia yeye. So tunakuwa tunaomba, unakuta asubuhi anaamka, ndani kwenye nyumba tuna studio room, the home studio wanaita. Kwa hiyo unakuta anasema Pam, nimepata wimbo huu, tunaenda tunarekodi, au mimi nikisikia wimbo fulani naambia nimepata wimbo fulani, so tunafanya hivyo. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya kwa muda mrefu na sasa tumepata amani kwamba okay, June 28 ni wakati sahihi, tunajisikia amani ifanyike. Yes.
Cha msingi wewe usiache kufika tu CCC Upanga hapa siku ya Ijumaa ili uweze ukajionea yale mengi ambayo yanaendelea, lakini usiache kuja kusupport kazi ya mtumishi wa Mungu. Live DVD itafanyika hapa, lakini DVD album, audio na DVD zote zinapatikana, zipo available kote kokote kule ambako unahitaji kuipata. Anakupataje mtu ambaye anataka kupata hiyo CD au DVD?
Okay, mtu ambaye anahitaji kunipata anaweza kaingia Instagram kaandika Pamsam Official, akiandika tu Pamsam Official itakuja pale, atanipata.
Sawa.
Yes.
Labda kwa mawasiliano sasa, amekosa kukupata kwa namna hiyo, anatamani kukupata kwa mawasiliano ili muweze kuongea, anataka kusupport huduma, anakupataje?
Okay, anaweza kanipata kwa 0673 777715. Pamsam anakuwa amenipata.
Sawa, huyo ni Madam Pamsam akizungumzia kuhusiana na kile ambacho kitaenda kufanyika siku ya Ijumaa hapa CCC Upanga. Location tu ni wewe kushuka fire kuulizia chuo cha Mzumbe kiko wapi, behind chuo cha Mzumbe na CCC Upanga ni karibu zaidi, na utasikia kile chote ambacho kinaendelea kufanyika hapa. Mwambie ndugu yako, mwambie ndugu yake, rafiki yake, then tujumuike kwa pamoja kusupport kazi ya mtumishi wa Mungu. Una neno gani la mwisho kusema?
Kwa kweli namshukuru Mungu sana. Nina neno la kuwashukuru watu wote ambao wananisupport my music. Kama ambavyo tulifanya wote interview, nikawa nasema watu wanakuwa wanatamani kuona siku moja na mimi nitafanya kitu kama hiki, lakini unajua wakati wa Mungu ulikuwa bado. So nikijaribu nakuta lakini ilipofika sasa, now it's time, unakuta vitu vinaenda tu. Kwa hiyo thank you for your support, na waomba wazidi kunisupport na waje Ijumaa ya tarehe 28 kuanzia saa 3, inakuwa ni saa 3 mpaka saa 11. Kwa hiyo karibu sana, wahi siti yako mapema. God bless you.
Sawa, kama ulivyoona mambo yanaendelea kupikwa. Mimi jina langu naitwa Evans Job Evans Kazi kutokea Dodosa Time, the entertainment show number 1 kwenye TV ya Gospel. Endelea kutufuatilia Masanja TV. Know what we do gospel.
Masanja Television, we do gospel.